Dhumuni letu kubwa pia ni kuwafunga uzazi paka wa mtaani na kutoa elimu kwa jamii kwa kuhusu paka wa mtaani, na ili popote watakapowaona waweze kututaarifu na pia waweze kuwaleta. Tunafanyia majike kuliko madume kwa sababu paka jike ndiye anayebeba mimba na ndiye anayezaa, na ukitoa uzazi paka jike labda watano, unakuwa umesaidia zaidi kuliko dume, kwa sababu dume ukimtoa uzazi afu majike ukaacha akabaki dume mmoja tu, anaweza kusababisha wale wengine wote wakapata mimba. Na paka huwa wanabeba mimba kwa muda mfupi sana ambao ni siku 60. Kwa hiyo ukijaribu kutathmini kwa mwaka unaweza ukapata uzao zaidi ya mmoja, na katika uzao mmoja anaweza akawa na watoto mpaka 6. Kwa hiyo ukifanya paka jike unaona ni kwa namna gani unakuwa umesaidia zaidi kuliko paka dume.
Mara nyingi paka tukishamfunga uzazi, tunachokifanya tunaweka alama. Ukimwangalia kwenye sikio la kushoto, utaona sikio la kushoto ni fupi kidogo tofauti na sikio la kulia. Tunakata ile tipu yake pale kidogo. Kwa hiyo kuna size fulani hivi kitaalamu ambayo inatakiwa itolewe pale, ili ukienda field utagundua huyu paka tayari amefanyiwa, huyu hajafanyiwa, ili tupunguze ile unnecessity ya kukamata paka mara mbili na kuwafanyia tena. Kwa hiyo unakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ni global way ya ku-identify hawa paka ambao wamefanyiwa. Kwa ujumla sisi tunafanya hizi patrol, lakini pia tuna community ya watu huko nje. Kuna watu ambao wanapenda paka, naturally wanapenda paka. Kwa hiyo wakipita mtaani wakikuta paka yuko vizuri, wao kama wao wanaweza wakamchukua wakamleta kliniki tukamfanyia matibabu, au wakatupigia simu au wakatutumia message kwa njia nyingine yoyote.
Tunashukuru kwa sasa hivi watu wameelewa na wanatupa ushirikiano katika kazi zetu, na pia kliniki hii imefanikiwa kuwatafutia makazi, tunasema adoption, kwa baadhi ya paka wa mtaani kwa hapa Zanzibar kwa wenyeji, na wengine pia wameenda hata nje ya nchi. Kuna baadhi ya paka wameenda Ujerumani, na watalii pia wanaokuja hapa wanakutana na paka, anampenda na atatamani kwenda naye kwake, yani anakokaa. Then huwa wanatutafuta na tunashukuru wanatupa ushirikiano, na paka wengi wamepata makazi kupitia njia hiyo.